Bana ka appreciate, Wizi ka appreciate, Davido ka appreciate. Hapo ndio majanti wa muziki Afrika. Yaani ukishaona wale watu wamku appreciate biashara imeisha. Sasa Burna Boy giant sasa hivi la Afrika linakubali Makonda anachokifanya. Mchezo nini? Alafu amekuja juzi kutoka Chitoli ukanasulubu watu mjini hapa. Watu wa kitambo za mitumba hapa. Sasa hivi chali.
Kwa hiyo Harmonize anawanyoosha tu.
Sana na ataendelea kuwanyoosha. Na ataendelea kuwanyoosha.
Sio kwamba tunaimba, sometimes huwa nalia, hofu na mashaka ulipo, labda una share. Ulisema waje Mnyamwezi nkakungojea, sema mami, sema lini utarejea. Hey, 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 I love you ma, oh, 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 I love you again. Hey, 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 I love you ma.
PTV.
E bwana, imekuwa ni surprise kubwa kweli kweli baada ya ngoma hiyo ya Miss Bantu ama video hiyo ya Miss Bantu kutoka mikononi mwa mwanamuziki Harmonize featuring Spice Diana. Huyo ni Mjamaika, lakini mwanadada huyu anafanya kazi na wakina Nicki Minaj, wakina Lil Wayne, wakina Big Shaq wenyewe wale wakina Busta Rhymes, mastaa wakubwa huko, mastaa wakubwa huko duniani. Burna Boy ameamua kumpongeza Harmonize kwa mara ya kwanza kabisa baada ya kuachia hii ngoma ya Miss Bantu. Sasa baada ya Burna Boy kumpongeza Harmonize, nikaona nimtafute hapa meneja Dingano anazungumziaje Burna Boy kufungua moyo wake kumpongeza Harmonize kwenye hii ngoma ama video ya Miss Bantu. Twende moja kwa moja tukapige mastori ya town na meneja Dingano azungumze kidogo, amejisikiaje Burna Boy kumpongeza Harmonize kupitia hii ngoma ya Miss Bantu. Twenzetu hapo.
Mimi Burna Boy kumpongeza Harmonize siwezi kushangaa kwa sababu si nimekuambia upepo wa Harmonize bana yuko nyuma. Ni mshikaji wake, anamsupport kwa kila aina. Yaani ni mshikaji wake. Inawezekana hata makolabo mengine haya ambayo yamepigwa pigwa katikati hapa itakuwa bana kidogo madogo nenda pale, dogo nenda pale, jiongeze pale, toka hapa. Na bana kigonga phone tu. Au sio bana wewe ni kutaongea nini? Bana kigonga phone tu. Bobu Nana ataongea nini?
Kwa hiyo Burna Boy anamchukulia Harmonize kama ni mtu na mdogo wake.
Anamchukulia kama mdogo wake. Nasalisha tweet bana kwamba ukihitaji msaada wowote wa kimusic nenda hewani. Sasa nini kinachoendelea?
Kwa hiyo Burna Boy alimwambia kwamba Harmonize akihitaji msaada wawasiliane.
Wewe unajizima data. Ulikuwa unajua amna nani bana alitweet nini? Sasa alikuwa na chatting na Harmonize. Upande wa pili wakaanza kutoka povu. Harmonize anamchonganisha Mwambino pamoja na mtu fulani. Wewe vipi bana, mtu akuelewi long time ago. Hata ile audio ile pale ulikuwa mle ndani jamaa alikuwa hataki. Sema ndio hivyo tu. Bana anamkubali sana dogo. Na bana anamkubali dogo kwa sababu gani? Kitendo cha kulipishwa milioni 100 kama unaikumbuka ile ya mwisho kwenda kusupport show ya bana ilikuwa Burundi kama sikosei ile. Kama ya Burundi. Unaona? Akapigwa 50 nyingine kwamba hapa kulicheza timu ya taifa, akaja kufanya mambo fulani pale ndani, kumbe alikuwa na support TZ na taifa lake. Lakini mwisho wa siku upande wa pili nini kilichoendelea? Wamempiga 100. Kwa hiyo bana ile kitu ilimuuma mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo Burna Boy aliumia Harmonize kulipisha milioni 100.
Nini? Mtoto mdogo kama ambaye anajitafuta kwenye muziki unamlipisha milioni 100, why? Kitu gani? Tayari 500 ushachukua. Unataka 100 nyingine, why? 600. Nani anaweza katoa milioni 600 kibongo bongo Afrika Mashariki na akaendelea kubaki kwenye muziki?
Kwa hiyo Burna Boy maana yake hapendi kuona Harmonize ananyanyasika.
Of course ni mdogo wake. Kwa sababu wa Nigeria hawataki kabisa kuona wasanii wao wananyanyasika. Na ndio maana hata Kizz Daniel alivyokuja hapa mambo yalivyotokea mengi. Harmonize alikuwa mtu wa kwanza kwenda kumtoa hapa ndani. Shout out kwa Nigeria. Kwa hiyo namkubali dogo kwa sababu anasubutu afanya nidhamu ya kazi.
Unadhani Burna Boy kutoka Nigeria, mwanamuziki mkubwa huyo ambaye anapiga mashow ya kimataifa duniani, labda Burna Boy ameona nini hadi kumpongeza Harmonize kwenye hii ngoma na Spice Diana?
Uwezo. Anaona kabisa mbona kama sio mbongo huyu. Uwezo, matamshi, lugha, au sio bana? Yaani uwezo, matamshi, lugha, unyamwezi, idea. Dogo anasubutu kufanya vitu vizuri. Kwa hiyo lazima Burna Boy appreciate.
Kwa hiyo Burna Boy anaona kabisa kwamba kijana sasa hivi anajitutumua.
Yeah, of course. Of course. Sasa watu wameenda hapo tu. Na niyo hapo chali. Watu wameenda huko oe oe. Sasa na anamsupport. Jamani kaza za usoko.
Nakumbuka ni miaka kadhaa imepita Burna Boy tangu afanye kazi na Harmonize. Miaka mingi imepita hatujaona Harmonize na Burna Boy akifanya kazi pamoja. Kwa nini?
Anajitafuta. Ngoma zipo. Lakini huwezi kukurupuka tu ngoma international kama Burna Boy afu itoe tu katika mazingira ambayo yapo. No.
Tunasubiri yani mvua ti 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 ti. Tukifumua jua linawaka. Ndio maana tukurupuki. Wewe unajua kama dogo ana ngoma na babu nani? Kavudisha tu pale kipande kile pale, dunia mzima imeshtuka. Hadi Ulaya watu wanacheza. Nigeria kwa ishapenya. Ametoa leo juzi na Miss nani, si Miss Bantu akatoa jana. Leo asubuhi ngoma imeenda viral. Hapo bado ni Nicki Minaj. Sasa wao wameenda huko ta ta chali. Na wapost.
Burna Boy anakuambia Harmonize kaonesha unyamwezi kweli kweli humu ndani.
Uwezo. Uwezo mkubwa sana. Dogo mimi namkubali sana. Na ndio maana mafansi wengi wanampenda Dogo kwa sababu ukiwa na Dogo kauki raha. Burudani tu. Hata kama ukikaa wiki mbili, wiki tatu, mwezi, jua kabisa siku akija kutoa kitu imepenya hiyo. Sio kibongo bongo. Hapa tumeshatoka na kainama kainama, tumeshatoka sijui na wapo sijui nini, yani tayari vijembe vijembe tumesha, yani hapa tumeshapaswa paswa kila kitu. Marekani ndio shida yetu sisi. Wala sio sehemu nyingine, Marekani.
Na Harmonize bado ana tour yake nadhani Nigeria, ana tour yake mwaka huu. Nadhani Harmonize akienda kutua pale Nigeria kwa Burna Boy, hii ngoma mapokezi yanaweza yakawa ni ya hali gani hii ngoma ya Miss Bantu?
Anarudi Marekani tena, kuna show yake moja kaacha kule. Yaani Marekani ana show yake moja. Aje kumaliza mambo yake akamalizia kule. Kwa sababu unavyomjua mimi anaweza kaenda kule mwezi atoa bakola zingine. Sasa ameshapata njia. Na ukipata njia itumie. Mtu amekaa miezi mitatu au miezi miwili na nusu. Unyamwezi na bila shida. Na anatoa magoma wakali. Na mjini hapo watu wanahangaika. Waliposikia video ya Miss Bantu, tai. Huu ndo mziki sasa. Huu ndo mziki sasa. Sisi nimesema sisi hatuwezi kufika popote. Ndo goma limeshapepea hivi. Gia imepigwa namba 6 imepita hivi. Haturudi nyuma. Mtachezea za uso, mtachezea mabanzi, mtatoa nyimbo za ajabu ajabu, mtashirikiana wasanii wenu wa ndani hawa wakati ulishasema upo huku Krishna. Sasa angalia demo. Hapo anaweza tafaidika na yule Shi. Sababu Shi ana watu wengi wanaomtazama duniani. Na ukiachana na watu, ana mastaa ambao wanaitikisa dunia. Sawa? Umenyorozesha hapo. Kwa hiyo kwa nini Harmonize asitoke na kitu pale kwa dada? Ndio maana ngoma sasa hivi inatoboa huko. Sio kibongo bongo a. Kenya, Nigeria, Zambia, Uganda, Morocco, Ghana, Cameroon. Ngoma ndio iliko sasa hivi. Sio hapa. Hapa kuna nyimbo zao tutazitoa. Lakini baada kwanza ya kufunga mabakuli ya watu kwanza.
Kwa mabakuli ya watu wamefungwa.
Muda si mrefu sasa tunaona Miss Bantu tu ile video balaa lake ni zito. Alafu mwangalie Shia alikuwepo mle ndani. Yaani kinachowauma uchafuni Shi yule. Dada yule mwenye tukunyema. Umeelewa? Copy copy nyimbo, umiza kichwa. Ukiona mjini hapa kelele, nenda kama Harmonize Marekani, wamna ni kujua kule. Jifungie chumbani, andika madini, ukimaliza njoo kibongo bongo. Maana kibongo bongo kila mtu ukifikiria swala maana anakuja na kushona kwa ujinga. Unafikiria mihela mwenzako anakuja kukufikirisha mambo ya mapenzi. Unafikiria kujenga mwenzako anakufikirisha mambo ya kijinga jinga. Hapo ndo wabongo ndo tunapokoseana. Ila Makonda kuna nikiendelea kukaa bongo hapa miausho. Nimeshapiga naye chini huyu chwala. Kuja ndio Marekani katuliza akili. Katuliza akili, bakola hizo hapo. Yaani ndo kwanza picha linaanza. Labda niwaambie. Picha ndo kwanza linaanza. No kucopy, no paste. Hivyo babu.
Imeshafika kwa Burna Boy sasa.
Hiyo ishaisha hiyo. Bana ka appreciate. Wizi ka appreciate. Davido ka appreciate. Hapo ndo majanti wa muziki Afrika. Yaani ukishaona wale watu wamku appreciate biashara imeisha.
Kwa hiyo ukiona Burna Boy amenyoosha mikono juu juu ngoma imeenda hiyo.
Ushapita. Msubiri mwingine naye post. Sasa Burna Boy giant sasa hivi la Afrika linakubali Makonda anachokifanya. Mchezo nini? Alafu amekuja juzi kutoka Chitoli ukanasulubu watu mjini hapa. Watu wa kitambo za mitumba hapa. Sasa hivi chali.
Kwa hiyo Harmonize anawanyoosha tu.
Sana na ataendelea kuwanyoosha. Umenisoma? Aongee sana, anajua kabisa huu mwaka ni wa nani. Sema hao wanajizima zima data tu.
Mambo hayo Burna Boy baada ya kumpongeza mwanamuziki Harmonize kupitia ngoma hii ya Miss Bantu, ndio maana nikaamua nimtafute hapa meneja Dingano azungumze kidogo, ameonaje Burna Boy kutoka ameonaje Burna Boy kutoka Nigeria, mwanamuziki ambaye ana perform kwenye matamasha makubwa huko duniani.
Burna Boy kumpongeza Harmonize kupitia hii ngoma ya Miss Bantu na jani na kupitia hii ngoma ya Miss Bantu ni jambo ambalo limeshangaza mashabiki na wadau mbalimbali, Burna Boy kuibuka na kumpongeza Harmonize hadharani kabisa. Lakini pia Harmonize anasema kwamba siamini na wala sikutarajia kumuona Burna Boy ananyanyua kinywa chake na kumpongeza Harmonize kupitia hii ngoma ya Miss Bantu na mwanadada mrembo huyu ambaye yupo karibu na Nicki Minaj pamoja na mastaa wote wakubwa huko duniani. Kwa hiyo mtazamaji, na wewe una nafasi kubwa, unaonaje Burna Boy kumpongeza Harmonize kupitia hii ngoma ya Miss Bantu? Comment hapo chini ni muhimu sana. Je,
Sio kwamba tunaimba sometimes huwa nalia, hofu na mashaka ulipo labda una share. Ulisema waje Mnyamwezi nkakungojea, sema mami, sema lini utarejea. Hey, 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 I love you ma, oh, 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 I love you again. Hey, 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 I love you ma.
PTV